Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Yes, hakuna asiyefahamu kwamba Diamond Platnumz alishawahi kutikisa mtandao wa Instagram kwa muda wa masaa 48. Kipindi hiko anatoa wimbo wa Yena akiwa amemshirikisha Rayvanny. Na kipindi hicho kitu kilichomake headline sana ni kuwepo kwa Zari kwenye video ya wimbo huo, ambapo alicheza kama main video vixen. Ukizingatia muda huo hawakuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz. Na hiyo ni baada ya Zari mwenyewe kutangaza kupitia peji yake ya Instagram ku break up na Diamond Platnumz. Na hivi karibuni Diamond Platnumz alitajwa kutoka kimapenzi na Kimnana, Irene Uwoya na Officiallyn, ambapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond Platnumz aliamsha hisia za watu, na ni baada ya kuposti clip video akijisnap wimbo wa Lavalava, huku location yake ikisoma Diamond Platnumz House, na kifuani kwake mkono wa mtoto wa kike ukimpapasa na watu kudai huenda akawa ni Zari, wako pamoja South Africa. Sasa mmoja wa mwanamke ambaye alitajwa sana kudate na Diamond Platnumz, Officiallyn, kupitia Insta story yake kuna posti ambazo aliposti muda mfupi baada ya Diamond Platnumz kuposti, na vitu hivyo alivyoposti imeonekana kama ni povu hivi kwa Diamond Platnumz, ambapo ameposti posti ya kwanza na kuandika, na kupenda zaidi ya mara 7, unakaza sana, sio goli moja ni 7. Akaposti posti ya pili ambapo alionyesha kiganja cha mkono ili kuaminisha watu kwamba ile clip video ambayo ameposti Diamond Platnumz sio yeye, ni mwanamke mwingine. Then akambatanisha na ujumbe ambao unasomeka, bebi wangu haupigi goli moja ni 7. Akaposti posti nyingine ambapo aliandika, mwanaume ukikaza goli moja unasinzia, huo ni umama. So comment za mashabiki zimetafsiri posti hizo za Officiallyn kuwa ni povu kwa Diamond Platnumz. What's your comment on this? Drop your comment. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu SamMisago. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.